Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kiongozi wetu Mama Mahiri Daktari Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea mradi wa maendeleo wa shule ya ghorofa 5 katika mtaa wetu wa Vigoa, kata ya Chamazi, wilaya ya Temeke. Shule hii kuwepo katika eneo letu kwanza ni faida kubwa sisi wakazi wa mtaa huu, kwa sababu watoto wetu walikuwa wanapata changamoto ya kwenda shuleni, wanatembea takriban karibu kilomita 3.5 kutoka katika mitaa hii kuelekea kuifuata shule ambayo iko barabarani kule Chamazi. Lakini kuwepo kwa shule hii itasaidia kwanza wanafunzi kupenda kusoma, lakini itasaidia pia wanafunzi kupunguza utoro. Watu wengi watoto walikuwa wanatoka majumbani, wengine wanaenda kuishia mitaani. Lakini pia itasaidia wale watoto wadogo waliokuwa wanateseka kuwa karibu na mazingira ya shule, kwa sababu mtoto mdogo anayeanza darasa la awali au anayeanza darasa la kwanza, kumwambia atoke hapa saa 12 kutoka hapa kwenda uwanjani kwenda kufuata shule kule Chamazi barabarani, ilikuwa kuna mtihani mkubwa. Hususan kwanza kuna uvukaji wa barabara ilikuwa ni changamoto, lakini pia muda mwingine wakuta watoto wenyewe bado umri wao unakuwa ni mdogo sana, unaona. Kwa hiyo walikuwa wanapata shida sana, ajali nyingi, vifo vingi vimetokea. Lakini kuwepo kwa shule hii, tena shule ya kisasa ambayo inakidhi maendeleo inayoendana na wakati tuliopo sasa hivi, kwa kweli ni faida kubwa na ni fursa kubwa katika mtaa wetu wa Vigoa pamoja na kata nzima ya Chamazi. Shule yetu hii kwanza itasaidia kwanza kuongeza wanafunzi kwenda kuwa karibu na eneo la shule, lakini na mzazi kupata hamu ya kufuatilia maendeleo ya mwanae shuleni, kwa sababu nyingine ilikuwa kuna changamoto mzazi kutoka hapa kwenda kufuatilia maendeleo ya mtoto kwamba kasoma kafika shuleni au hajafika. Lakini kuwepo kwa shule hii itamshawishi na kumuongezea hamasa, kumuongezea yani ufuatiliaji wa kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu bora yenye kukidhi viwango na mahitaji.
Naishukuru serikali kwa kutuletea mradi huu wa barabara, kwa sababu watoto wetu walikuwa wanatoka umbali mrefu, wanatoka hapa kwenda shuleni ni umbali mrefu sana, na wanatumia muda mkubwa kurudi. Kwa hiyo wanatoka mapema sana na kurudi pia wanachelewa, alafu pia wanavuka barabara kubwa kule wanapata ajali nyingi sana. Kutokana na mradi huu tunashukuru watoto wetu kwa sasa tutakuwa tupo nao nyumbani salama, watakuja vizuri kwa sababu siko mbali na eneo hili la hapa shuleni.